على رسول الله الأمين Muhammad بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za khairi mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaendelea na kitabu chetu cha fiqhi. Tuliona jana makruhatu sala, mambo ambayo ni karaha katika sala, tukafika namba 4. Leo tunaendelea na namba 5 katika mambo ambayo ni karaha katika sala kuyafanya mtu. Jambo la tano katika mambo ambayo ni karaha ya mswaliji kuyafanya ndani ya sala ni taghtiyatul fam fi salah. Taghtiyatul fami fi salah ni kufunika mdomo mtu akiwa katika sala. Kufunika mdomo ni jambo ambalo ni karaha katika sala, Allahumma illa kama kutakuwa na haja ya kufanya hivyo, lakini kama hakuna haja ya kufanya hivyo, basi ni makruhu mtu kufunika mdomo akiwa ndani ya sala. Lihadithi Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, kutokana na hadithi Abi Huraira Allah amridhia, amesema naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amekataza mtume wa Allah alayhi salatu wasalam, an yughatiya ar-rajulu fah, mtu kufunika mdomo wake. Nadhani hata picha utaiona hapo anavyoonyesha. Akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi wa hasanahu al-Albani. Naam, kwa hiyo katika makruh au katika mambo ambayo ni karaha kwa mtu anayesali ni taghtiyatul fam, ni kufunika mdomo, ima kwa nguo au kwa kitambara au kwa kesi nyingine. Kwa mfano kipindi cha nyuma hapa ilikuwa au vile kusali mtu na kavaa barakoa, ikiwa hakuna haja ya kuvaa ile ndude, basi katika sala ni makruh ikiwa hakuna haja. Kama kuna haja hakuna tatizo na kubalika kisheria. Katika jambo la sita ambalo ni makruhu katika sala, tashbikul asabi'i. Tashbikul asabi'i ni kuviingiza vidole kama, kuvivalisha vidole kama hivi. Tashbikul asabi' kuviingiza vidole au kuvishikanisha vidole katika mfumo huu. Hii ni makruhu katika sala. Anasema lihadithi, kwa sababu ya hadithi ambayo imethibiti, anasema idha tawaddaa ahadukum, atakapotia udhu mmoja wenu, fa ahsana wudhuahu, akautengeneza vizuri, akaukamilisha vizuri udhu wake, thumma kharaja amidan ila almasjid, ikisha akatoka hali ya kuwa amekusudia kwenda msikitini, fala yushabbikanna yadaihi, basi asishikanishe mikono yake kama hivi. Fala yushabbikanna yadaihi, asishikanishe mikono yake kama hivi. Fa innahu fi salah, kwa hakika yeye yuko katika sala. Tazama namna hadithi ilivyokuja. Kitendo cha mtu kutia udhu nyumbani kwake, ameukamilisha udhu wake vizuri, akakusudia anaelekea msikitini. Kwa hiyo pale sheria inamhesabu kwamba yuko ndani ya sala, na ndio maana haitakiwi mtu akishatia udhu anaelekea zake msikitini kuzungumza mambo machafu machafu, mambo ya ovyo ovyo barabarani wakati anakwenda au njiani wakati anakwenda. Hii si sunna, sio utaratibu katika Uislamu. Lakini Waislamu tumejisahau mambo mengi tunakuwa tunayafanya. Haya hayakubaliki kisheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu anahesabiwa tayari yuko ndani ya nini? Yuko ndani ya sala. Kwa hiyo hata kitendo cha ushatia udhu wako umeukamilisha vizuri, alafu ukaelekea msikitini, kwa hiyo kitendo cha kufanya hivi ni karaha, hiyo inakuwa ni makuruhu. Si lazima mpaka uwe ndani ya msikiti tu, hiyo inakuwa ni makuruhu. Hapa Mtume anasema idha tawaddaa ahadukum, atakapotia udhu mmoja wenu, fa ahsana wudhuahu, akautengeneza vizuri, akaukamilisha vizuri udhu wake, thumma kharaja amidan ila almasjid, ikisha akatoka hali ya kuwa amekusudia kwenda msikitini, fala yushabbikanna yadaihi, basi asishikanishe mikono yake kama hivi, fa innahu fi salah, kwa hakika yeye anahesabika yuko ndani ya sala.
Rawahu Abu Daud wa sahahahu al-Albani. Wa hadha khariju as-salati fakarahatuhu fi salati min babi aula. Sheikh akasema wa hadha, kitendo cha kufanya tashbik al-asabi', yani hakadha tashbik al-asabi', kitendo hicho kwamba kharij as-sala mamnu', nje ya sala ni kitendo ambacho kinazuilika kisheria. Fakarahatuhu fi salati min babi aula, kwa hiyo karaha yake ndani ya sala au katika sala basi ni aula zaidi, kwamba kitendo hichi kinachukiza zaidi, na hichi kitendo hichi kinakwenda sambamba na ule ulizaji wa vidole. Utakuta mtu kashamaliza sala, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, asalamu alaykum wa rahmatullah, alafu anapiga vidole vyake kama hivi, anadatisha vidole. Hii nayo pia ni karaha, ni karaha ima ndani ya sala au nje ya sala au fil masjid. Hii pia ni karaha kufanya hivyo, lakini ni karaha ikiwa ndani ya sala. Sheikh atasema hapa, wa amma tashbiku fi ghairi waqti sala, ama kufanya tashbik ndo hivi kuvigandanisha vidole kama hivi, fi ghairi waqti sala, katika muda usiokuwa wa sala, yani nje na sala, fala karahata fihi, katika hali hiyo hakuna ukaraha, katika hali hiyo hakuna ukaraha, yani kabla ya wakati wa sala. Lakini ukiingia wakati wa sala, ushaingia wakati wa sala, maanake na ukashatia udhu, kwa hiyo kitendo cha kufanya hivi tayari ilikuwa ni makosa kufanya hivyo. Walau kana fil masjid, hata kama mtu atakuwa yuko msikitini lakini ni kharij an waqti sala, yuko nje na wakati wa sala, basi hii si karaha, hata kama yuko msikitini lakini muda wa sala haujafika. Kwa hiyo kufanya kitendo hichi kwake itakuwa si karaha, itakuwa si karaha. Kwa nini? Lifi'lihi sallallahu alayhi wasallam iyahu fi qissatin dhil yadayn fi sahihain. Lifi'lihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kitendo chake Mtume aliwahi kufanya hivyo, iyah, kukifanya kitendo hicho, fi qissati dhil yadayn, katika kisa cha sahaba moja ambaye alikuwa ni maarufu akiitwa Dhil Yadain. Ni jina lake hili lilikuwa ni jina la laqab, ni kama laqab, ilikuwa anaitwa Dhil Yadain. Kisa hichi kimethibiti fi sahihaini, katika sahihi al-Bukhari au sahihu Muslim. Naam. Halafu karaha namba 7 ni kathratul haraka, kathratul harakati wal abathi fi salah, kathratul harakati wal abathi fi salah, yani wingi wa haraka, harakati, wingi wa haraka katika sala na mchezo katika sala. Yani kama mtu anafanya harakati nyingi, mara kajikuna hapa, mara hapa, mara hapa, ule kujikuna ambako si kwa haja, hakuna haja kufanya hivyo, pia hii nayo inakuwa ni karaha. Yani kathratul harakati wal abathi fi salah, wingi wa haraka, harakati nyingi na mchezo katika sala. Liqauli nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Nabii Muhammad alayhi salatu wasalam amesema, iskinu fi salah, iskinu fi salah au uskunu fi salah, hebu tulieni katika sala. Mkiwa ndani ya sala basi tulieni katika sala, msifanye haraka ya mara umejikuna hapa, mara wengine hata yuko ndani ya sala mara acheze chezea ndevu zake bure tu. Hizi haraka hizi ambazo hazina haja ni karaha katika sala, ni karaha katika sala. Naam. Alafu namba nane, as-salatu bihadrati ta'am, as-salatu bihadrati ta'am, yani ni karaha, yani kusali hali ya kuwa chakula kishakuwa tayari. As-salatu bihadrati ta'am, yani kusali hali ya kuwa chakula kishaandaliwa tayari, kishawekwa ima ni mezani au imeandaliwa chakula, muda ushafika wa kula chakula, na wakati huo mara unasikia adhana inaadhiniwa. Basi kitendo cha kwamba iwapo chakula kishaandaliwa na muda wa swala ushafika na pengine swala ishakimiwa, basi kwanza utaratibu ulivyo ni kwanza ule kwanza, halafu ndo utakwenda tena ule ushibe, ili kuondosha ile wasiwasi ya kwamba ina njaa au vitu kama hivyo, hali kama hiyo. Naam. Kwa hiyo as-salatu bihadrati ta'am, sala yani kula hali ya kuwa sala, muda wa sala umefika. Au wa huwa yudafi'u al-akhbathain, au wa huwa yudafi'u al-akhbathain, au kusali mtu hali ya kuwa mtu anazuiazuia hadathi zake mbili, hadathi mbili. Ima mtu anasali Haja kubwa inataka kutoka, basi anazuizuia huko huko ndani ya sala, anazuizuia. Au haja ndogo anazuizuia, hali ya kuwa inataka kutoka, yeye anazuia swali kwa no, hii haitakiwi katika swala, hii haitakiwi katika swala, na hii inaweza ikapelekea kabisa mpaka mtu pengine swala yake ikabatilika, kwa sababu kwanza inaondosha khushu'i katika sala. Itakuwa wewe unaswali na huku unafikiria tu kwamba wakati wote inaweza kutoka haja. Kwa hiyo ukiendelea kusali hali hiyo ni karaha, lakini hii inakuja tena karahatu tahrim, karahatu tahrim, lianna alkarahata ala qismain, kwa sababu karaha ziko za aina mbili au katika vigawanyo viwili. Kuna karahatu litanzih na kuna karahatu litahrim. Kuna karaha yani makruhu ni kwa ajili tu ya kukisafisha kitu, lakini kuna makruhu ambayo yuaddi ila tahrim, inapelekea kabisa katika uharamu. Mfano kama hii, Mtume anasema la salata bihadrati ta'am, hakuna sala itakayokubalika ikiswaliwa wakati chakula kishahudhuriwa, yani kishawekwa tayari, kishaandaliwa. Wala huwa yudafi'uhu al-akhbathain, wala yeye yule mswaliji hali ya kuwa anashindana na zile hadathi zake mbili. Ikiwa mtu yuko katika hali hiyo, sala yake itakuwa haikamiliki, na kama sikukamilika itakuwa hakuna kabisa, kutokana na riwaya au hadithi ilivyokuja, la salata bihadrati ta'am, hakuna sala itakayokubaliwa au hakuna sala itakayokamilika bihadrati ta'am, hakuna chakula kishaandaliwa. Wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan, wala sala ambayo inasaliwa hali ya kuwa mtu anazuizuia hadathi zake, inataka kutoka hadathi lakini yeye anaizuia. Akiswali katika hali hii, basi swala yake inakuwa haikamiliki. Ay al-akhbathan ay al-bawl wal-gha'it, al-akhbathan al-bawl wal-gha'it ni haja ndogo na haja kubwa. Akhrajahu Muslim. Na katika faidatu ithraiya yani faida ya ziada, asema wa karahatu salati bihadrati at-ta'am mashrutatun yatawaqqafani nafsuhu ilayhi wa raghbatuhu fihi. Anasema wa karahatu salati bihadrati at-ta'am, na ukaraha wa kusali hali ya kuwa chakula kimeandaliwa, mashrutatun, kitendo hichi ili iwe ni karaha kuna sharti, yani mashrutatun, kumeshartishwa, bitawaqafani nafsuhu, yatawaqafani nafsuhu ilayhi wa raghbatuhu fihi. Imma sharti ya kwanza, ima kile chakula ana hamu nacho, anakitaka, anataka kula chakula. Ikiwa kwamba chakula kishaandaliwa na tayari haja na yeye haja kula iko, anataka kula ile chakula, basi wakati huo akiacha kula alafu akaenda zake msikitini na huku ana haja ya kula, tayari atapatwa na tashwishi ya kufikiria fikiria kile chakula. Kwa hiyo hii hali hii atatakiwa asubiri ale ndipo aende. Lakini kama itatokea kwamba chakula pamoja na kuwa kishaandaliwa kishawekwa, lakini kwa wakati ule hana haja kihivyo, anaweza aenda akasali na akarudi bila kuwa na wasiwasi wote. Hapa anaweza akaswali hivyo. Tunasema wa karahatuhu as-salatu bihadrati at-ta'am mashrutatun yatawaqqafan nafsuhu ilayhi wa raghabatuhu fihi ma'a qudratihi ala tanawulihi, pamoja na kwamba anaweza kukila kile chakula, wa kaunihi hadiran baina yadayhi, na kuwa kwake kile chakula kiko mbele yake, lakini hana haja ile kubwa ya kufanya hivyo. Na wakasema walau kana taamu hadira, na lau ingekuwa chakula ndo tayari kishaandaliwa, lakinahu saim, lakini yeye amefunga, chakula kishaandaliwa tayari lakini yeye amefunga, au shabaan, au ameshiba, la yashtahihi, kwa wakati ule hakitamani kula, ameshiba. Ima atakuwa ima hali ya kwanza, au atakuwa amefunga, au chakula kishaandaliwa tayari lakini kwa wakati ule ameshiba, hana haja nacho chakula kile, au la yastati'u tanawulihi li shiddati hararatihi, au hawezi kukila kile chakula kwa sababu kimoto sana, ndio kwanza kinatoka jikoni kimewekwa, na wakati ule anataka kwenda msikitini na chakula kimoto. Katika mazingira kama haya anasema fa fi dhalika kullihi la yukrahu lahu as-salah, katika hali zote hizi si karaha kwake kusali bihadratihi, kwa kule kuwepo kwake kile chakula pale. Maadamu chakula ni kimoto zaidi, hapo hutakiwi kula chakula kimoto zaidi, unaweza ukaachia ukaanza kuswali ukarudi. Sasa ikiwa katika hali hii, basi wakati huo swala haitokuwa ni karaha katika mazingira kama hayo.
Swala haitakuwa ni karaha katika mazingira kama hayo. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Tusimame hapo, itakuwa katika makruhatu sala namba 1 mpaka namba 8 itakuwa tumesimama hapo insha Allah. Kesho tena tutakuja tuendelee na aksamul harakati fi sala, vigawanyo vya haraka katika sala. Pamoja na kwamba tumeambiwa kwamba alharakatul kathira au kathiratul haraka, haraka nyingi zinafanya mtu abatulike sala yake au iwe ni karaha sala yake na iwe na mapungufu katika utekelezwaji wake kwa kathratul haraka. Lakini tutakujaona insha Allah kuna hizi aksamu alharaka, kwamba ni ipi ambayo inaweza ikabatilisha kabisa sala. Ipo haraka ambayo inabatilisha kabisa sala na kuna haraka ambayo haibatilishi sala bali ni makruhu. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Naam, tusimameni hapo insha Allah. Kuna swala lolote?
Katika upangaji safu,
Naam.
uwekaji mguu kati ya mtu na mtu, sehemu moja kukazia kiasi ambacho mpaka mwenzako hapa basi kumbeleka kubana, sio kugusana miguu, kubana sasa yana mguu na mguu. Sasa wewe mwenyewe au wenyewe mnapokuwa mnasali mnakwenda kwenye mguu hivi mmebana sana, kiasi ambacho kuna karaha ambacho wewe mwenyewe unahisi kwamba kuna maumivu fulani kwa sasa hivi wakati tunaona
Kinachotakiwa ni kwamba tukipanga safu au Waislamu katika sala wakipanga safu ni kwamba pasiwepo na mwanya pale, hata kama watu watagusanisha viganja vyao vya miguu vigusanishe, lakini sio kwa shida, kwamba watu wagusanishe, na ndivyo ilivyo, kwa sababu kila mmoja akinyosha mguu wake atakuja anagusanisha kiganja cha mguu wake na kiganja cha mguu, sio kidole kwa kidole, ni kiganja kwa mguu kwa kiganja cha mguu, lakini pasina kubana sana kiasi kwamba wa pili au upande mwingine mtu anahisi maumivu, au ile hali ya mtu kwamba anatanua ile miguu yake kiasi mpaka miguu yake anaifanya kama ana matege hivi. Hii nayo pia haikubaliki. Mara nyingi huwa tunazungumza ni kwamba haikubaliki, inatakiwa mtu anyoshe miguu yake inyoke, na mwingine aje asimame hapa au akutanishe viganja vya mguu kwa miguu, na huku mpaka safu inakamilika vizuri, na wala si kwa shida, kwa vishindo mtu anabana, la, hiyo si utaratibu wa sawa. Hawakuwa hivyo maswahaba, wao walikuwa wananyosha miguu yao na viganja vinagusana vile, wakati mwingine mpaka hizi kaab zinagusana, lakini si kama katika hali ya leo tunakwenda nayo na baadhi ya vijana ambavyo wanakwenda, si utaratibu wa sawa. Wallahu a'lam. Naam Sheikh.
Katika tahiyatu,
Naam. Naam.
wengine wanafanya hivi, wengine wanafanya hivi. Sasa ipi iliyokuwa sahihi katika zote hizo, na hiyo ambayo nakuja hivi
Naam, katika kwanza jambo la tahrik al-usbu, kutikisa kidole ni jambo ambalo limethibiti, jambo ambalo limethibiti ni sunna kutikisa kidole, na ni haraka nyepesi sana, haraka nyepesi. Kuna wengine kwenda wanafanya hivi, sawa, hii ni juu chini juu chini, lakini haraka ndogo nyepesi ambayo si ya juu chini wala chini, kidole kutikisika. Na kuna wengine wanasema ni yaminan wa shimalan, utamkuta anatikisa yaminan shimalan. Wengine wamesema ndio kama wanaofanya hivi. Sasa hii tena hii kali kidogo.
hivi, unaona anafanya hivi sasa, wengine wengine kama anakuita sasa, anafanya nini?
Ndio wapo kama ndio wapo anafanya kama
Anakuita sasa hivi sasa.
Allahu musta'an. Sunna ni kwamba ni haraka ndogo nyepesi ya kutikisa, nyepesi haraka ndogo, na hichi kidole ufanya kama kukipinda kidogo. Fanya kama ukitizama katika picha zetu utaona hii tashahudi inakuwa kidole chake inakuwa kama pinda kidogo, na si kukifanya kama hivi. Baadhi wengine ukifanya kama hivi, lakini sahihi ni kwamba unakipinda kidogo na unakunja hapa eneo hili, inakuja hii ni 5 na hii ni 3, 35 inakuwa hivi. Inakuwa kidole, alafu unakitikisa. Ni sunna, ni sunna kutikisa kidole, na pia hata kama utatuliza pia si mbaya, lakini zote zimethibiti kwamba ni sunna, na riwaya iko ziko wazi katika vitabu vingi vya fiqh, ziko wazi, na katika sifati salati Albani pia iko ameelezea hivyo, sifati salati ya Ibn Uthaymeen na sifati salati ya Ibn Baz, zote ameeleza tahriki sababa iko. Wallahu a'lam. Lakini muhimu upatikane ule mtikisiko tu. Naam.
Yaani katika kupanga hiyo safu kuna siku unakuwa yani watu wote wanang'ang'ania safu ya mbele, kwa hiyo kuna muda unakuwa unakaa kama hivi, yani mnabanana sana mpaka unafika hatua ya kupinda hivi.
Ndio.
Sasa ukitoka hapo itakuwaje? Yani ukiamua utoke ukae safu ya mbele.
Ikiwa umesimama kwa shida, ikiwa umesimama kwa shida kiasi kwamba mpaka unapinda hivi ukae sawa sawa, ni bora utoke uende safu ya pili kuliko kubanana. Haitakiwi kubanana, uswali kwa dhiki kiasi hicho. Kweli watu wakimbilie safu ya mbele, lakini si katika mazingira haya, si katika mazingira ya kubanana kiasi kwamba mtu anaswali bidhiqin, la, haitakiwi hivyo. Ukiona hivyo unaweza ukaachia ukaenda safu ya pili, fabiha wa ni'ma, thawabu ni zile zile, utalipwa kwa mujibu wa thawabu zako na nia yako. Wallahu a'lam.
Tena kidogo tu. Tunapanga safu baadhi ya siku nyingine za kawaida, tunaacha safu moja, aidha kama hapa tunaomba mpingo kabisa leo pale pale pakapacha pako wazi, na kuna baadhi ya siku nyingine tunaganda kote huko, yani inakuwa hakuachwi kitu.
Ndio
Sasa inakuwaje? Inakuwa vipi?
hapa ni ziko baadhi ya kauli ya kwamba masahaba walikuwa hawapangi safu katika ile eneo la nguzo hilo, yani hapo kwenye nguzo ilikuwa hawafanyi hivyo. Ndio maana unaweza ukaona kwamba wengine wameacha eneo la nguzo wakapanga safu nyuma yake, kwa sababu haikuja sunna hivyo, na hivyo ndivyo ilivyokuwa wakipanga safu. Naam, ziko kauli hizo, na baadhi na wanavyuoni wengine wanasema hakuna la bas, kama watu ni wengi na nafasi ndo kama hivyo, pengine si kubwa kihivyo, watu wanaweza kupanga safu wala hakuna tatizo na hakuna dhambi yoyote kwamba ikiwa itatokea watu mpanga dhambi. Lakini sunna ni kama nafasi ipo, basi ni vizuri zaidi watu wakaacha ile gepu kwenye nguzo wakaanza ile safu nyingine, ni aula zaidi. Wallahu a'lam. Naam, shamaliza.
Uwekaji huu wa vidole vya shahada,
Naam.
hadithi zimekuja, maana sasa mpaka kuna wengine wako vipi ile iko vipi sasa. Mimi kuna siku moja nilisimuliwa, nikawa nimempinga jamaa, sijakubali, nikamwambia shehe usijifurahishe masala.
Ndio.
Lakini kuna siku nikawa nimeswali msikiti kwetu, nikamwona yule mtu amekuja hapa. Nikatamani baada ya kumaliza swala nimuulize kama labda kuna hadithi ameiona, lakini kwa bahati mbaya baada ya kutoa salamu
Akaenda zake.
sasa ikoje hivi? Maana ndio kwa wakati tulionao kila siku mambo yanakwenda, tunatakiwa kuona mambo.
Ndio, ni kweli. Ile tatizo la vijana wengi lipo ni haraka za vijana na jazba za vijana katika hilo. Imekuja kwamba ni mtu unaweza kukaa kwamba huu mkono huu ukaulaza kwenye lipaja lako hili, ukaulaza ule mkono. Ukishaulaza na si ukishaulaza alafu unyoshe, la, inatakiwa hii uipindishe kidogo, ukae pale karibu hasana kwenye karibu na kwenye goti hapa, ndio inatakiwa iwe hivyo. Sasa huu mfumo huu ni vijana tu wameukamata baada ya kusoma. Ziko naso zinaonyesha hivyo, lakini si kama wanavyofanya wao. Ni ule utaratibu wa siku zote, kama mtu akaulaza mkono wake hapa kwenye paja lake na akaweka mkono wake karibu na goti akanyosha kidole, ndio utaratibu uliopo. Lakini hii ya kuweka hivi alafu akakinyosha hivi, hii jazba za vijana haiko vizuri hiyo. Wallahu a'lam. Naam Sheikh.
Mimi nauliza swali moja kwamba kuna wengine katika tahiyatu wanakaa hivi,
Naam.
wengine wanakunja hivi, wengine wanashusha miguu hivi, umeona, wengine wanapandisha miguu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kidogo hapa katika hizi usahihi wake kwamba katika hizi kukaa
Usahihi katika namna ya ukaaji ni kwanza katika swala ya rakaa mbili mbili, mfano kama sunna swala ya rakaa mbili mbili, ule ukaaji uliokaa mwanzo ule ndo kwamba unaukalia mguu wa kushoto, unautandika mguu wa kushoto, alafu unanyoosha mguu wa kulia stare.
kwa vipi, yani maana huu hapa
Kwanza huo acha, kunja huu mguu, unyoshe huu mguu wako. Aiwa. Umeona huo mguu wako kushoto namna ulivyokalia na namna ulivyounyoosha huo wa kulia. Hivi ndio vinavyotakiwa, hivi ndio sahihi. Hiyo ndio sahihi. Katika swala rakaa mbili mbili na katika swala ya rakaa nne, lakini rakaa mbili za mwanzo ndio kikao chake hicho. Ndivyo sunna ilivyokuja. Ama kile cha kwanza ilivyokaa weka hichi, kukaa tahiyatu kwa mkao huo ni makosa. Kukaa tahiyatu kwa mkao huo ni makosa, isipokuwa huo unakubalika. Mathalan, nenda kusujudu, fanya kama unasujudu, alafu rudi tena, aiwa, hapo ukirudi unaruhusiwa kisheria kurudi hivyo. Kwa hiyo kuna namna mbili. Namna ya kwanza ni ile ya kwanza ilionyosha ile, aiwa, ambayo hii ndio sahihi zaidi, na hiyo inaitwa al-iqaa. Hebu kaa tena, mkao huu unaitwa al-iqaa. Huu mkao al-iqaa unaruhusiwa ni baada ya baina sajidatayn. Ukienda kusujudu, ukirudi tena unaruhusiwa kukaa hivyo, lakini katika tashahudi huruhusiwi kukaa hivyo.
Na takiwa ni
Utakiwa ukae hivyo, hiyo ndio sahihi. Na ule uliokaa ule umeonyesha ule mwanzo, ule pili yake, ule kupandishia mguu huo kama hivyo, huu haukuthibiti, huo ukaaji huo haukuthibiti, ile uliothibiti ndio ule mwanzo. Wallahu a'lam.
Ule hapo hapo kuweka mguu hivi,
Kama
yani hivi, yani mguu anakaa hivi,
ndo huu tunasema ule mwanzo huo.
haweki hivi.
Kuna huo unaweza ukaweka kidole chako, haina shida kama hivyo, ndo sahihi. Na pia ukilaza kidole haina shida pia. Imethibiti pia katika uwekaji huo.
kwa sababu nilikuwa naisikia sana hii ya swala la kukaa, lakini sasa asilimia nyingi sasa katika misikiti wanaikuta hii.
Ndio, ndio. Watu wengi tulio wengi waswaliji hatujui ile mikao namna ya kukaa, hatujui, lakini inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa kufuatilia darasa zetu hizi kidogo kidogo, tunakuwa tutafahamishana namna ya ukaaji kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza. Wallahu tabaraka wa taala a'lam, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.